Hii ni taarifa ya Darubini ya Wiki tuliyokuandalia hivi sasa. Bunge la Elgeyo Marakwet kujadili mswada wa BBI. Raila Odinga zuru pwani kupigia debe BBI. Tume ya NCIC kuwachukulia hatua wanasiasa wachochezi. Watoto watatu wa familia moja wafa maji kaunti ya Narok. Pia tunazo taarifa za kimataifa pamoja na za michezo. Karibu mpenzi mtazamaji, kumbuka kuzungumza nami kupitia nambari ya rafa 221133. Tembelea PTV katika mtandao wa YouTube ili kupata mengi zaidi. Mimi ni Protas Nyansera. Tunaanza na taarifa inayofungamana na BBI kuwa bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet linatarajiwa kujadili mswada wa marekebisho ya katiba 2020 wiki hii. Bunge hilo litakuwa kati ya mengine yatakayojadili BBI, huku mengine 44 yakipiga kura, 42 yakiupitisha, Nandi na Baringo zikiwa kaunti pekee zilizouangusha mswada huo. Mabunge mengine kama vile Mandera na Uasin Gishu bado hayajadili mswada huo. Hata hivyo, mswada huo umewasilishwa bungeni baada ya kupitishwa na idadi hitajika. Wakenya sasa wakitarajiwa kujiandaa kupiga kura ya maamuzi mwezi wa 6 mwaka huu. Na mpenzi mtazamaji, taarifa ya hivi punde ni kuwa kaunti ya Elgeyo Marakwet imepiga kura ya kutupilia mbali mswada wa BBI, hivyo kuwa ya tatu baada ya Nandi na Baringo. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi sasa na tutaendelea kuifuatilia ili kukuandalia kwa njia iliyo sawa. Tukiwa bado kwenye mswada wa BBI, Raila Odinga tangu Jumatatu wiki hii amezuru kaunti za pwani kupigia debe mpango wa marekebisho ya katiba kwenye BBI. Raila alizuru kaunti za Kilifi, Mombasa na Kwale huku akishabikia mswada huo kuwa wa manufaa mengi kwa kaunti za pwani, hasa ugavi wa mapato. Ikumbuke wiki jana Raila alidokezea umma kuwa mipango yake ya kuongeza mgao wa pesa za kaunti kwa asilimia 55 endapo atachaguliwa kuongoza taifa la Kenya. Na kwenye taarifa nyingine, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imeelezea hofu kuhusu matamshi ya uchuki na uchochezi miongoni mwa wanasiasa huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Mwenyekiti wa tume hiyo Samuel Kobia amesema kuwa visa hivyo vimekithiri, athari yake ikiwa ni kuchangia ghasia iwapo wanasiasa hawatachukuliwa hatua. Kobia amewaonya kuwa tume hiyo haitasita kuwachukulia hatua kali wanasiasa watakaokiuka sheria. Kando na hayo, chama cha Jubilee kimemwondoa mbunge wa Soy Caleb Kositany kutoka wadhifa wa naibu katibu mkuu wa chama hicho. Nafasi hiyo imekabidhiwa mbunge wa Cherangany Joshua Kutuny. Uamuzi huo uliafikiwa kufuatia mkutano wa kamati ya kitaifa ya usimamizi wa chama hicho. Hata hivyo, chama cha Jubilee hakijaweka bayana sababu za kumvua Kositany uongozi huo. Taarifa ya tanzia ni kuwa familia moja katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki inaomboleza vifo vya wanao watatu waliozama kwenye bwawa la maji. Watatu hao walikwenda kufua nguo walipokumbana na mauti hayo. Miili yao ilipatikana Jumatatu ikielea katika bwawa hilo. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Narok Mashariki Mwadhama Mwenda alidokeza kutamaushwa kwa familia hiyo, huku mauti ama maiti za watoto watatu hao zikipelekwa katika chumba cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok, huku uchunguzi zaidi ukianzishwa. Taarifa hiyo inatamatisha awamu yetu ya kwanza, na rejea na mengi zaidi hivi punde, usibanduke. Karibu tena, uko nami Protas Nyansera na hii ni taarifa ya Darubini ya Wiki. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amehakikishia umma kuwa Kenya inataraji kupokea dozi milioni 1.02 ya chanjo dhidi ya corona kutoka kampuni ya AstraZeneca. Dozi hiyo ni kati ya milioni 4 zinazotarajiwa hivi karibuni. Kenya hata hivyo inataraji kupokea dozi milioni 24 kwa ujumla. Wahudumu wa afya katika kaunti zote 47 watapewa kipaumbele pamoja na wafanyakazi wengine walio mstari wa mbele kama vile walimu na maafisa wa usalama. Songa mbele, wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kadri sasa wataanza kupokea mikopo ya HELB kupitia huduma ya M-Pesa. Haya yanajiri baada ya ushirikiano baina ya bodi hiyo ya kusimamia mikopo na kampuni ya Safaricom. Chini ya mpango huo, wanafunzi wataweza kupokea mikopo kupitia simu zao kwa njia ya M-Pesa, kujua salio, taarifa, akiba pamoja na kulipa mikopo kwa kutumia simu. Mwanaume mmoja kwa jina Simon Mushiri mwenye umri wa miaka 22 Alifikishwa mahakamani wiki hii kwa kutishia kumuua Rais Uhuru Kenyatta katika ukurasa wa Facebook. Mshtakiwa alikamatwa mwezi uliopita baada ya polisi kutumia ujuzi wa kiteknolojia kubaini alikokuwa kupitia nambari yake ya simu. Hata hivyo, alikana mashtaka yake mbele ya hakimu mkuu wa Kiambu Grace Omodho ambaye alimwachilia kwa dhamana ya 200,000 pesa taslim ama mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Na kwenye taarifa zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni, gavana wa jimbo la Nigeria la Zamfara Bello Matawalle alikutana na kikundi cha wanafunzi waliotekwa nyara Ijumaa wiki iliyopita katika shule ya bweni. Wasichana 277 walipelekwa katika ofisi ya gavana katika mji mkuu wa jimbo Gusau kwa ajili ya kupatiwa maelezo. Rais Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar amemteua aliyekuwa mwanasheria mkuu wa visiwa hivyo Othman Masoud kuchukua nafasi ya makamu wake wa kwanza marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kulingana na taarifa kutoka Ikulu ya Zanzibar kuhusiana na uteuzi huo, baada ya Rais Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kushauriana na chama cha ACT Wazalendo, alichagua Othman Masoud kuwa makamu mpya wa kwanza wa rais visiwani humo. Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amehukumiwa kifungo cha miaka 3 baada ya kukutwa na hatia ya ufisadi na kueneza ushawishi. Sarkozy alikuwa anashtakiwa kwa kujaribu kupata taarifa za ndani kinyume cha sheria kuhusu uchunguzi juu ya ufadhili wa kampuni zake kutoka kwa jaji mwaka 2014. Tugeukie masuala ya spoti. Klabu ya Nairobi City Stars maarufu kama Simba wa Nairobi imezidisha masaibu ya Mathare United baada ya kuicharaza mabao 2-0 katika pambano la pekee la ligi kuu ya Kenya Jumanne alasiri katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Wa nishani ya shabaha ya Jumuiya ya Madola Rogers Kwemoi anaimani Kenya ina uwezo wa kushinda dhahabu ya kwanza katika mita 10,000. Mara ya mwisho Kenya kushinda dhahabu ilikuwa mwaka wa 1968 kupitia marehemu Naftal Temo. Mkufunzi Jose Mourinho amesema forward Gareth Bale ana uwezo wa kutamba katika kikosi chote duniani kwa sasa, huku Tottenham Hotspur wakihitaji sana maarifa yake msimu huu. Uingereza iko tayari kuandaa mashindano yote ya Ulaya msimu huu wa joto. Haya ni kulingana na Waziri Mkuu Boris Johnson, huku Chancellor Rishi Sunak akiwa tayari kutangaza ufadhili wa pamoja wa Uingereza na Ireland zabuni ya kuandaa kombe la dunia 2030. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hakuna kilichozidi wala kupungua katika meza yetu ya habari. Nashukuru kwa kutenga muda wako kutizama taarifa ya Darubini ya Wiki. Mimi ni Protas Nyansera, kwa heri ya kuonana.